Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na ugomvi uliopo kati ya Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji na mwenyekiti wa bodi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji. Kwa sasa tunaona kwa upande mwingine imeweza kutokea maneno mazito baina ya Mo Dewji na Haji Sunday Manara kujibishana katika mitandao, ambapo kwa upande mwingine tunaona Manara ndiye anayeandika sana maneno mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaona kwa upande mwingine anafunguka maneno mazito kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka Simba Bwana Mo Dewji. Lakini kwa upande mwingine siku ya jana Mange Kimambi ameweza kuibua mapya kuhusiana na sakata la ugomvi wa Manara na Haji Manara na Mo Dewji. Kwa upande wa Mange Kimambi anasema hivi: sikutaka kusema lolote juu ya hii issue ya Simba na Haji Manara, ila leo nimekumbuka tu jinsi Haji Manara alivyotiwa ndani na Bashite na Magufuli zaidi ya wiki 2, sababu alianza kupiga kelele juu ya kutekwa kwa Mo, roho ikaniuma sana. Mohamed alipotekwa na kina Bashite hakuna muhindi aliyefungua mdomo, na sisi ambao tulimpigania utasema tunamjua. Mimi Mo sijuani naye, ila nilipigana humu na kuwataja waliomteka from dakika ya kwanza, utasema ndugu yangu. Haji Manara pia alikuwa mmoja wa watu wa kwanza kwenda eneo la tukio na kuanzisha kelele, ikabidi kina Bashite wamtie ndani fasta ili asiamshe hisia za fansi wa Simba Sports Club. Haji alikaa Central hadi baada ya Mo kuachiwa. So imeniuma sana kuona mtu ambaye alisota Central karibia wiki 2 kumpigania Mo, leo Mo huyo huyo anamharibia maisha yake. Not fair at all. Ngojeni niwaambie tatizo sio Barbara. Barbara anafanya kile anachoambiwa na Mo tu, hana maamuzi yake. Maamuzi yote ni ya Mo Dewji. Na mnajua tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba Mo gets jealous of Haji. Haji aliamua overshadow Mo kwenye popularity, wakati yeye Mo ndo tajiri wa Simba. Yaani Haji alipata umaarufu mkubwa kupitia kwenye ela. Hili ndiyo tatizo kubwa. Yaani ilikuwa mtu ukitaja Simba unamuwaza Haji Manara kwanza na sio Mo wala Barbara. Tatizo lilikuwa hapo. Hali aliwafunika mabosi zake. Mo Dewji una roho mbaya. Haji Sunday Manara fought for you, this is how you pray him, akimaanisha kwamba Haji Manara aliweza kumpigania. Haya ndiyo malipo anayopata kwa sasa. Mange Kimambi akaendelea kusema hivi, yule bosi wa GSM, bosi wa Yanga GSM ana roho nzuri sana na wakati atafuti popularity, kwa hiyo hawezi kukwaruzana na mtu. Yani yule angepata msemaji kama Haji, Yanga ingekachangamka na kushinda Simba. Angefanya naye kazi vizuri, sababu yule GSM anapenda kuwa behind the scene. Wewe Mo ni tajiri mtaka sifa, ndiyo shida yako. Tajiri wa Azam watu tunamsikia tu, hata sura hatumjui. Wewe sasa. Hiyo screenshot ya kwanza niliyoweka ni ya mchezaji wa Simba anayeitwa Chama, alikuwa live akimshukuru Haji Sunday Manara. Mo ndo akamuuliza kama Haji ndiyo anayekulipia, ikabidi Chama amuombe msamaha Mo hapo hapo live ya Mo hapo hapo live. Yani Mo ana roho ya Kihindi kindakindaki. Ni maneno mazito kutoka kwa Mange Kimambi akijaribu kuongelea bifu lililopo kati ya Haji Sunday Manara. Kwa upande wa Mange Kimambi, yeye yupo kwa upande wa Manara na amejaribu kufunguka mazito kwamba Haji Sunday Manara alijaribu kumpigania Mo Dewji kipindi ambacho alitekwa, na kwa upande mwingine amefunguka mazito sana kuhusiana na sakata hili. Hebu nionyesha maoni yako. Je, wewe upo upande wa Mo Dewji ama upande wa Manara? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.